Tuelekee mkoani Njombe ambapo kutokana na mvua kuchelewa kunyesha katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Njombe, bei ya njegere na mahindi zimepanda.
Wafanya biashara mkoani humo wamemweleza mwandishi wa TBC aliyetembelea maeneo mbalimbali ya biashara kwa ongezeko hilo la bei lililosababisha biashara kuwa ngumu. Taarifa zaidi na Christopher Philemon.
Kutokana na kuchelewa kunyesha kwa mvua, athari zake zimeanza kuonekana kwa wafanyabiashara wa kusindika nafaka.
Upatikanaji wa mahindi kwa kweli kwa safari hii, kwa mfano kama sisi wasindikaji ni shida. Upatikanaji wa mahindi ni kweli upo mashambani, lakini ni mahindi ya shida. Kila mkulima mahindi hatoi kama miaka mingine. Saizi wakulima wengi mahindi wanatoa kwa budget kutokana na hali ya hewa, alafu mahindi yamepanda. Sababu saizi hapa mahindi wanayofikisha wakulima hapa kwetu katika soko letu hili la kusindika ni 13,000 kwa debe.
Nao wafanyabiashara wa njegere katika soko kuu la Njombe wanaelezea athari za kuchelewa kunyesha kwa mvua kumesababisha njegere kuadimika na kupanda bei.
Hivi ni msimu njegere ni adimu sana, ndio maana unaona tunauza hiki huwa tunauza 1500, sasa hivi tunauza shilingi 4000 kwa njegere, kwa sababu njegere sasa hizi ni adimu na mvua zimechelewa sana kunyesha.
Kutokana na hali ya hewa na msimu wenyewe, saizi hizi si msimu wake. Msimu pia na hali ya hewa inachangia. Hewa ni jua, ni mvua, hapana, mvua hamna, ni jua tu.
Makamu mwenyekiti wa soko kuu la Njombe anafafanua hali ya biashara ya njegere na mahindi katika soko hilo.
Ya mahindi mwaka huu mvua ilichelewa kunyesha na hatimaye mahindi ya kustawi mashambani, na ndio maana yamepanda bei sana na yameadimika ghafla. Pia upande wa kilimo cha njegere mvua imechelewa, wamejitahidi sana wakulima kwenda kulima kwenye maeneo yaliyo jirani jirani na maji, lakini hata hivyo maji yamezidiwa nguvu nayo pia yamepungua. Kwa hivyo.
Christopher Philemon, TBC, Njombe.